The Playlist.
Azizi anafanya mambo gani jamani haya? Eh? Anamfanya mtoto anajisikia vibaya, anamfanya mtoto anapeperuka, ana walk
Mmenikuta
Anamwangusha.
away.
ana walk away.
Anawaangusha making kwanza.
Ehe. Amewaangusha making hapo hapo Amy. Ehe.
Azizi ni nani hiyo? By the way, Viola ni aje?
Aziz, vipi? Poa poa sana Lilemo, asante sana.
Fresh, karibu sana.
Hapa hii show yenu kweli iko lit, iko
Ya moto
Ya
lit
sana.
moto.
ya moto.
Karibu sana. I know this is not your first time kuwepo, it's not your first time actually kuwepo Bongo.
Asante sana. Ehe.
Mara nyingi umekuwa unakuja Bongo, lakini actually leo ndo first time tunapiga story right here kwenye The Playlist.
Ni kweli first time, like, nimekuja hapa Times FM before.
Yeah. Kwenye The Playlist like this show.
Hapana, sijakuja kwenye playlist.
Yeah. This is the first time.
First time, first time.
Yeah. Azizi ni nani? Was it a true story though?
True story. True story, lakini sio kwangu mimi, kwa rafiki yangu.
Ah, mbona mwanzo uliimba nakupenda?
Nakupenda, alafu Azizi akadecide kumwacha huyo. Azizi alikuwa jamaa fulani, alikuwa na go out na rafiki yangu. Of course, sio real name ya Azizi. Alafu ikafika mahali rafiki yangu akastagnate kidogo. Unajua maisha ni juu chini juu chini. Sasa alipokuwa chini huyu Azizi akamuona ya kwamba rafiki yangu sijui hafai, sijui. Kwa hivyo akadecide kumdharau sana. Rafiki yangu akadecide hapo siwezi tena, akaondoka.
So yeye ndo rafiki yako alikupa that story, ndo maana ukaamua kuiweka kwenye this record?
Ndio.
Kwa nini sasa uliamua
Si hakunipa story. Yani nilidraw inspiration kwa story yake tuseme.
Oh yeah. Kwa nini sasa uliamua kwenda na jina la Azizi wakati in the real story Azizi sio huyo ambaye, yani sio jina lake?
Unajua huwezi kumwanika mtu. Unamwanika tu ehe.
Unampa kiki kwanza. Kwanza Azizi atakuwa alikuwa Mario, anakimbiaje sasa?
Alikuwa analelewa na huyo mtoto?
Eh?
Alikuwa analelewa.
Inawezekana.
Sana, ndio.
Ndio maana.
Ehe.
Kwa hiyo mwanamke ndo ambaye alikuwa na mkwanja.
Anamfanya nini?
Mwanamke ndo ambaye alikuwa anahudumia na pesa.
Mwanamke alikuwa hana pesa. Lakini sasa wako mahali fulani the same hapa hivi, tunaendelea vizuri. Alafu ikawa biashara za mwanamke zikawa slow kidogo, mwanamke hana hela hivi.
Yeah.
Ana wakati Azizi ana drive gari, mwanamke ilibidi auze gari lake, anaenda kwa matatu hizi huku mnazitaje?
Dala dala.
Dala dala.
Daladala, daladala. Sasa Azizi hawezi kumfikia Azizi. Azizi anasema twende out, mwanamke anasema matatu huku kwetu zimeisha, zimeshafunga kazi, siwezi kufika huko. Jamaa anaanza kumdharau, wewe sijui nini. Yani ilikuwa mbaya, ilikuwa hali mbaya sana.
Oh yeah. Uliikuta hiyo situation?
Ndio.
Yani ulishawahi kuiona hivi wakati wao wana fight and stuff like that?
Ndio. Ndio, ndio.
Oh yeah. Kwako wewe personally haijawahi kukutokea?
Wala. Bado sijadharauliwa. Lakini na mimi nikidharauliwa natoka.
Oh yeah. Una walk away.
Kwa kweli.
By the way, hii ni moja kati ya record kali sana. It's such a powerful record.
Thank you.
As far as I know, persona yako ni mtu wa shy sana, wa aibu sana.
Nani anakuambia? Au unaniona?
I know this stuff. Lakini ukiwepo kwenye, especially kwenye behind the scene, vitu kama vile vinaweza vikaonekana. Kwenye videos though, kwenye kazi yako kidogo unachangamka a little bit, lakini ni mtu wa aibu sana.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kuitoa aibu yako pale ambapo unaenda on set, pale ambapo unaenda labda on studio?
Nafikiri kuna personality ya nini? Usanii huwa inatoka tofauti, eh? Kwa sababu nafikiri microphone ikiwashwa tu, hata sasa hivi utaweza kunikuta nimekaa hapa kwenye kona, lakini microphone ikiwashwa tu unaamka.
So yeah.
Ukiona kamera tu ina you know,
It comes out naturally.
Mzuka yani.
inakuja naturally.
It comes out naturally, yeah.
Lakini kawaida mtu anapenda tu kukaa kimya mahali, akisoma kitabu au akisikiliza mziki na headphones zake.
Oh yeah.
Yeah.
Again, we sio mtu ambaye Viola atapenda sana kuonesha personal life yake kwenye public.
Kweli.
You don't wanna, we ni mtu wa low key fulani na nini.
Ndio, ndio.
Kwa nini?
Nafikiri naheshimu familia yangu sana. Na sio kwamba watu ambao wanatoa personal life zao nje, sio kwamba hawaheshimu familia zao. Lakini mimi naona ya kwamba saa zingine ukionyesha kila kitu, stories zinakunjwa, sijui zinafanyiwa, zinakuwa, zinaibuka, zinakuwa vitu vikubwa ambavyo havifai.
Wanaziedit.
Zinaeditiwa, alafu inakuwa ni kama hauna heshima na familia yako. Kwa hivyo mimi na protect kidogo hivi, ndio wasi maisha sio wao waliochagua kuwa katika maisha yangu, Exactly.
Yeah. Kwenye that scene, yeah.
Kwa hivyo mimi sio lazima ya kwamba ni wa involve kwenye hii biashara yangu.
Yeah. Ilishawahi kutokea kitu ulijaribu labda kutaka kukilinda, kukiprotect, lakini unfortunately kikaenda kwenye public?
Hapana.
Yes, huwa niko, yani huwa niko careful sana.
Very, yeah, I know you've been very protective.
Niko careful sana. Yeah, niko careful sana. Hutawahi kuona ati Viola amefanya, hapana. Yeah.
Unaweza kucontrol vipi? Kuna mazingira ambayo labda huwezi kwenda, wewe sio mtu labda wa club sana ambapo watu wanaweza kaja paparazzi wakapata matukio and stuff like that, sio mtu wa kujiachia sana.
Na hata nikienda kwa klabu yani utanikuta ndio nitaenda club, ndio I like a drink or two, lakini nikijua kuna mapapa, najua kujicontrol, najua eneo ambazo naweza kujiachilia kabisa na najua eneo ambalo inabidi nijicontrol kidogo.
Oh yeah. By the way, way back ulishawahi kuwepo kwenye kundi moja na Amani.
Ndio, kitambo.
Inaitwa Way Back.
Yeah, Sobriety.
Inaitwa Sobriety.
Ehe.
But then this time ni kama vile Amani akawa mwanga wake umepaa sana, akaenda akawa signed yuko Ogopa DJs, vitu vikatokea, so watu wakaanza kumfahamu Amani zaidi labda before even you guys.
Ndio. Ehe. Ehe.
And then again wewe sasa hivi unafanya kazi na Ogopa DJs, lakini kuna time tena ulikuwepo nje kidogo, ukasafiri ukaenda nje and stuff like that.
Ndio. Ehe.
Ile group kusambaratika, kundi ambalo mlikuwa na Amani, ni kwa sababu Amani alisign Ogopa DJs, walimtaka yeye kama yeye, au what happened?
Ehe. Ndio. Ehe. Tulikuwa tumesainiwa kwa Shilton Entertainment tulipotoka shuleni kama kikundi. Alafu unajua huwa Kenya huwa kuna gap year. Sijui kama huku kuna gap year baada ya shule ya sekondari na campus huwa kuna gap year.
Yeah.
Baada ya hapo sasa tukaitwa university. Mimi nikaitwa university ng'ambo, shule ya muziki inaitwa Berklee College of Music. Sasa unajua kikundi hakiwezi kukaa tukiwa hivyo. Hiyo ndio ilikuwa maana yetu ya kusambaratika.
Oh yeah.
Alafu baada ya hapo kama miaka 2 ndio Amani akasainiwa na Ogopa.
Ogopa, yeah. Kwa nini uli first approach uliamua kumpelekea mshua baba yako, your dad, kwamba nimechaguliwa katika two universities,
We mzuri kwa research wewe.
two universities, and then again we uko kama dilemma, hujui uende ipi uende ipi. Kwa nini ulimfuata baba yako? Kwa sababu hata wakati unaanza kufanya mziki ulienda kwa baba yako na baba yako akakupa ticket ufanye mziki.
Kwa sababu namuheshimu sana babangu. Babangu amenilea peke yake, mama yetu alifariki kitambo sana na akatulea peke yake. Namuheshimu sana, alafu na pia ananijua sana. Kwa hivyo nilikuwa nataka ni kama baraka yake ya kwamba, kwa sababu unajua wazazi wengi wa Kiafrika wanataka mtoto wake awe daktari au wakili au engineer, exactly.
The normal stuff.
Sasa wakati I'm making a big decision like that, nataka kuhakikisha ya kwamba babangu hatapata shida au hatapata aibu au hata unajua ataweza kuniangalia nasema I'm proud of my child. Ndio maana nikamfuata babangu.
Oh yeah.
Ndio.
Ulikuwepo state Marekani, New York, na wakati upo huko ulienda kusomea mambo ya production na sound engineering, and back then again ulijaribu nadhani kufanya mambo mbili tatu za mziki, na nadhani albamu yako ya kwanza titled Everything uliitolea ukiwa state na ukaizindua kule.
Ndio. Ndio. Marekani, ndio.
Ulivyorudi Africa Nairobi, then again ukaja ukaifanya uzinduzi tena.
Ndio.
Vitu vilikuwaje kule? Mziki wetu walikuwa unauchukuliaje kufanya kule wewe since ulishafanya? Is it hard? Is it easy?
Uzuri ni kwamba ukiwa kule wewe ni kama unique hivi, kwa sababu bora tu usijaribu kucompete na Beyonce. Beyonce ni Beyonce. J-Lo ni J-Lo, unaelewa?
Yeah.
Sisi ni Waafrika fulani, kama tukiongea Kizungu accent yetu sio kama ya wale. So bora tu usijaribu kujipackage kama mmoja wao, inakuwa ni sio kitu kibaya. Lakini mi nilikuwa ninajua ya kwamba from the beginning ya kwamba nitarudi nyumbani. Kwa hivyo nilikuwa najitayarisha kurudi nyumbani. Lakini mziki wa kule at that time ulikuwa, unajua ilikuwa sio, kulikuwa hakuna na YouTube kubwa kama ilivyo sasa hivi au Instagram au vitu kama hivyo.
Yeah. These digital platforms.
Ehe, zilikuwa sio as big as they are now, zilikuwa zinaanzia anzia.
Yeah.
So mziki wetu ulikuwa hautambi sana, but it was there. Kwa hivyo nilifanya tour Marekani, especially kwa watu wa diaspora. Na mziki ulikuwa unapokelewa sana kwa sababu kule tukiwa huko mtu anahitaji ku feel connected na nyumbani, na mziki huwa ina connect watu sana. So ilikuwa ni vizuri sana.
Oh yeah.
Yeah.
Na ulivyorudi Nairobi again ukanya kuifanyia launch ya album ya Everything. Response ilikuwa vipi?
Ilikuwa nzuri sana, ndio maana nikafanya single yangu moja video inaitwa Nakupenda, ambayo hapa Tanzania jamani huwa inapendwa sana. Hata nikipigiwa Azizi, hata nikimpigia Barnaba tufanye wimbo, cha kwanza aliniuliza nani Viola wanakupenda?
Azizi aliimbiwa yule.
Nikasema ndio, wanajua tu nakupenda.
Oh yeah.
So ilichukuliwa vizuri sana, kwa hivyo nilishukuru sana kwa hivyo.
Oh yeah.
Na okay. TZ imekuwa ina support sana muziki wako labda au fan base kubwa, I mean fan base kubwa ya muziki wako iko Bongo, that's why imekuwa kila unapodropisha ngoma unakuja kufanya media tour Bongo.
Ndio, kwa kweli TZ wamekuwa supportive sana kwa eneo langu la, I mean, sekta yangu ya mziki, biashara yangu ya mziki. Na pia nyinyi entertainment yenu iko mbele, iko mbele sana.
Yeah.
Kwa kweli mtu akiingia hii market ya Tanzania, unajua ya kwamba mziki wako ukikubaliwa, you know ya kwamba unaenda mahali. Ni market ambayo iko evolved, iko advanced. Kwa nini tusijaribu kuja hapa kama sisi ni wa East Africa na tunaongea lugha moja ya Kiswahili?
Yeah.
Na okay.
Yeah, kwa hivyo tunawapa heshima yenu jamani, nyinyi mko mbele.
Oh yeah.
Kwa hiyo soko la, I mean soko la albamu yako ambayo umetegemea kuitoa albamu yako ya pili, unategemea kuliteka zaidi soko la Bongo? That's why tumekuwa tunaona sasa hivi hizi collaboration ambazo zinaendelea sasa hivi, na kuna collaboration ambazo zinakuja sasa hivi tena
Ndio. Unajua zingine zinakuja, eh?
kwa ajili ya kuwepo kwenye album.
Lazima, kwa sababu lazima ufanye expansion. Huwezi kukaa mahali pamoja kama una expect kugrow. Kama sasa hivi niko na Kenya, ni vizuri sasa kuibuka, kuexpand.
Oh, yeah.
As we said, lugha ya Kiswahili inasambaratika Afrika, East Africa yote. Kwa hivyo Tanzania is my next market.
Na okay.
Ndio.
Kwa sababu ulishawahi kusema kwamba Kenya soko lenu la album bado kama haliko vizuri hivi.
Ndio.
That's why umeamua kumove pia kuja kuleta muziki wako Bongo. Ndio maana nikakuuliza kwamba umetarget soko lako la muziki pia kulifanyia Bongo kwa sababu Kenya bado haiko vizuri na kuna collab ambazo nyingine zitakuja ukiachana hii ya leo ambayo umesema itakuwepo kwenye albamu yako. So kuna collab nyingine ambazo zinafuata kutoka Bongo ambazo pia hizo ngoma zitakuwepo kwenye albamu yako mpya.
Ndio, ziko kolabo ambazo zinakuja. Siwezi kuongelea ni kina nani, lakini itabidi mngojee muone.
Yeah.
Lakini ndio kolabo zipo.
Sawa. Naelewa, nadhani mlikutana Namibia na TREY SONGZ.
Okay, uh-huh.
Yeah. And then again kila mtu akawa ana story zake kwamba hapa ita drop moja kati ya collab ya kizazi sana Viola na TREY SONGZ.
Na Trey Songz.
Yeah. Ina drop lini?
Wimbo gani?
Hiyo collab yako na TREY SONGZ.
Nani kwambie nina collab na TREY SONGZ? Sina collab na TREY SONGZ. TREY SONGZ nilikuwa nafanya, ulikuwa unauliza story. Hiyo ilikuwa story ilikuwa kubwa sana. Yaani jamani, nilikuwa napigiwa simu kutoka South Africa kuniuliza hiyo story. Nilikuwa nafanya production ya concert yake.
No, yeah.
Why do concert production? Kwa hivyo nimefanya concert production ya kina P Square, Boyz II Men, TREY SONGZ, nikapelekwa Namibia kufanya production ya concert yake.
Yeah.
Sasa tulikuwa tuna hang tu, tukachukua picha. Hey, ikawa ni kasheshe, sijui kiki, sijui huwa mnahitaji.
Kiki, yeah.
Ehe, kwanza ikawa ya kwamba Viola na TREY SONGZ sijui nini.
Something is happening.
Umeshaona hiyo picha?
You already know.
So kitu kikuu, sio ati picha unusual, ni picha nzuri tu ya kawaida. If something is going on, sijui tunafanya collabo. Baada ya kama siku mbili tatu, Viola is pregnant with TREY SONGZ baby. Yani ilikuwa ni story ambayo ili evolve sana. Na that was part of the reason ambayo nilisema ya kwamba familia yangu iwe protected. Ehe, umepata story. Oh, familia yangu iwe protected ndio isiwe kwenye involved kwenye vitu vikubwa kama hivyo.
Oh yeah. Did that affect?
Yeah, lakini hakuna collabo.
Oh yeah.
Hakuna collabo, but one day it's coming.
Ilikuwa ni concert.
Ilikuwa ni concert.
But one is coming.
But I mean, mimi si TREY SONGZ kama anasikiliza, hala.
I'll let your girl.
Hala at your girl, I'm ready for that collabo.
Yeah. And no,
Wewe hujawahi kumapproach?
Wala hapana.
Hujawahi. Na ufikiri?
Nafikiria ndio, lakini unajua kila kitu kina wakati wake.
No, yeah.
Lazima uanze mahali, uexpand polepole, usitake kuenda mahali ambapo hujafikia bado, kwa sababu unaweza kufanya kolabo alafu itakuwa TREY SONGZ na hu, hamna haja ya hivyo.
I get that.
Yeah.
But conversation yenu ilikuwa ni more of a concert and oh,
Ilikuwa more concert related.
ya kizazi sana. So Viola, fanya kama una bless ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Kuhusu pages au hiyo itakuja baadaye.
No, just introduce your song and if there's anything you'd like your fans to know.
Aha. Aha. Viola Karuri na wimbo wangu leo uko hapa katika Times FM na LilOmmy on and Amy Girl on the playlist, DJ D Splash.
Slash DJ D Slash on the decks. Na huu ni wimbo wangu mpya leo ambao nimemhusisha Barnaba.
Oh yeah?
Yeah.
Ya kizazi sana. You know what?
Kizazi.
I don't normally give out compliments, but I like the way you pronounce my name. I like that.
Oh.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, Viola yuko na Barnaba on that record inaitwa Leo. After this one, I'll be back. Na Nyandu Tozi na Chin Bees right here, so do not go nowhere.
The Playlist.